Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwani, ndugu zangu, ama ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu hiki ambacho tulikianza wiki iliyopita, kinaitwa dhuful intisabi, udhaifu wa kuwa na nguvu za kiume na dawa ya mrungurungu. Udhaifu wa kukosekana nguvu za kiume na dawa ya mrungurungu. Hii ni sehemu ya tatu kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama kabla sijaendelea, nipende nikuombe kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri itakapotoka, basi wewe na mimi tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, sehemu ya kwanza, kwa mujibu wa mwanachuoni Taha, Daktari Taha Hassan ameweza kueleza namna gani tatizo lilivyo. Lakini akaja sehemu ya pili, akaja kusema aradhi, dalili za kujitambua kwamba wewe umepatwa na tatizo la nguvu za kiume. Lakini Daktari Taha Hassan sehemu hiyo ya kwanza akaja akaelezea mataa ziyaratu tabibi, ni muda gani mtu anatakiwa aende akamtembelee daktari kwa tatizo la upungufu wa kiume. Lakini tukaja sehemu ya pili. Sehemu ya pili ya ukosefu wa nguvu za kiume tulielezea sababu zinazopelekea mwanamume kukosa nguvu za kiume, na tukataja vichwa vya habari kwamba kuna sababu zinazopelekea ukosefu wa nguvu za kiume kwa sababu ya matatizo ya kimwili. Ndio tukaelezea sehemu hiyo ya pili. Na hapa sehemu ya tatu tunakuja kuelezea sababu za ukosefu wa nguvu za kiume kwa sababu ya kinafsi. Ndio tunakuja kuelezea, kisha tutakuja kuelezea mambo yaliyokuwa ni hatari zaidi yanayopelekea kukosa nguvu za kiume, ambapo wewe mwanamume inatakiwa ujitenge nayo. Kwa hiyo mwanachuoni Daktari Taha Hassan anaeleza kama ifuatavyo. Anasema asbabu nafsia lidhufi lintisabi, sababu za kinafsi zinazopelekea wewe kukosa nguvu za kiume. Anasema yuaddi dimaghi duran raisiya fi bad'i silsilati min al-ihdathi al-jasadiyya allati tusabbibu al-intisab. Anasema ubongo wa mwanadamu ni kitengo maalum sana sana sana, na ndio kitengo rahisi. Kitengo rahisi, sio kitengo waziri wala sio kitengo mkuu wa mkoa. Ni kitengo rahisi kinachoshikilia mwenendo mzima wa mwanababa wa kimwili wake kuweza kumfanya aweze kusimama vizuri, awe mrungurungu wa ukweli na awe ni rungu la ukweli. Na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala Daktari Taha Hassan akawa ameeleza na tiba ya matatizo hayo, na mimi nikaweze kukusanya katika mkusanyo huu nikaiita dawa inaitwa mrungurungu. Kwa hiyo haya nitakao kueleza hapa, ukiona imekugusa naambia Sheikh Hamisi Suleiman, na mimi nataka mrungurungu niende kuwa rungu la ukweli. Kwa hiyo mwanachuoni anasema bada min ash-shu'uri bil-itharati al-jinsiyya, hali hiyo ikikosekana ya kiakili basi itakuwa itakosekana shuuru itharati al-jinsiyya, itakosekana ule msisimko wa kijinsia. Yumkinu an tataarad alkathiri min al-umuri ma'a al-mashaa'ir al-jinsiyya wa tuaddi ila ad-du'f al-intisab au suu hal. Anasema wakati mwingine pia inawezekana yakadhihiri mambo mengi zaidi yanayopelekea kukosa nguvu za kiume, ambayo mambo hayo yatapelekea udhaifu, kuwahi kufika kileleni mapema, kusinzia sinzia, kuja yani ile amshamsha itakuwa inakosekana. Na hayo mambo anasema wa min dhamnaha ma yali, na yale mambo yaliyoshikamana na mambo hayo ya kinafsi ni kama haya yanayofuata. Mambo sasa ya kinafsi ni yepi? Hebu jiangalie kama mambo haya ya kinafsi unayo, basi uweze kujitibia kwa dawa hii inaitwa mrungurungu, na uweze kuondosha tatizo hilo kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Mwanachuoni Doktor Taha Hasan anasema al-iktiab walqalq wa ghairiha min alhalati taallaqati bisihhati alaqliya. Anasema al-iktiab, msongo wa mawazo, walqalqu, na ile ukosaji wa hamasa, wa ghairiha, na mambo mengine mengi ambayo mfano wa hayo, min halati, ni katika mambo ambayo yaliyoshikamana na siha ya akili yako. Kwa kama siha ya akili yako haiko sawa, basi haya mambo yatakosekana, yatakuwepo. Yani msongo wa mawazo utakuwepo, sijui ile amsha amsha haitokuwepo na kadhalika, kwa sababu akili yako haiko sawa. Ndio maana nikasema wapo watu ambao walikuwa wamezoea kupiga beshen, wapo watu ambao waliozoea kutazama picha za ngono. Leo hii haoni hizo picha za ngono na yuko na mkewe. Sasa ule uwezo wa kuweza akili yake kumfikiria mkewe inashindikana, matokeo yake mpaka abusti akili yake kwenye picha za ngono huko ndio aweze kufanya kazi. Sasa inakuwa ni mtihani sana, na Mwenyezi Mungu atunusuru, atupe vizazi vilivyokuwa vyema, vizazi vilivyoweza kustirika kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ama kitu kingine mwanachuoni anasema huduthu mushkilati bil alaqati natijati lidhaghti an-nafsi au sui tawassuli au ghairihima min almushkilati. Tatizo lingine ni tatizo la alaqati, yale mashikamano baina yako wewe na mke wako, yani ule uelewano wako wewe na mke wako, mnaelewana vizuri? Maana kuna watu wengine wanaishi ndani ya nyumba kama maadui, wanaishi ndani ya nyumba wamenuniana, wanaishi katika nyumba hawapatani. Sasa hali hiyo pia haiwezi ikaleta ile amsha amsha ya tendo, haiwezi kuleta amsha amsha. Lakini pia hata akili haiwezi kuwa ni akili salama kwa ajili ya mkeo, haiwezi kuwa akili salama katika hali ya namna hiyo. Jua hayo ni matatizo ambayo pia yameletwa na nafsi yako mwenyewe mpaka kufikia katika hali ya namna hiyo. Huyu Taha Hasan Doktor huyu anaeleza mambo yaliyokuwa ni hatari zaidi kwa mwanadamu, kwa mwanamume, ambayo kama akiwa nayo hayo ni hatari sana, anapelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Anasema wa hunaka adida min alawamil alkhatira allati tusahimu fi dha'f alintisabi minha. Anasema yapo mambo mengi sana ambayo yanapelekea kuleta hatari kubwa sana ya mwanamume kukosa nguvu za kiume. Kwa hiyo haya ni mambo hatari, jitahidi na wewe kuweza kuyaepuka au kujitibia, kuyaondosha ili uendelee kuwa mwanamume imara. Ama halatul mardhiya ni hali ya kimaradhi, hasata maradhi sukari, hasa hasa kama vile maradhi ya sukari au maradhi alqalbi au maradhi ya moyo. Ni jambo hatari sana ambalo linapelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Lakini pia taati tabghu, asema idhan yuqallilu tadafuqu ad-dami ila al-awridati wash-sharayini wa qad yusabbibu bil-mururi al-waqti al-halat mardhiya al-muzmina tuaddi ila dha'f al-intisab. Anasema tatizo lingine pia ni tatizo la tadafuqu dami, yani ile kukosekana kwa utembeaji mzuri wa damu katika ila aurida, katika mishipa midogo midogo ya damu, washarayini, na mishipa mikubwa mikubwa ya damu. Lakini pia taati tadabbugh, yani maradhi hayo inasema inasababisha vile vile bimururi wakati alhal, kutembea damu katika wakati wa ile hali yenyewe ya mwanamume anapotaka kuwa katika mahusiano. Wakati alhal mardhia, wakati wa hali ya maradhi almuzmina, maradhi yanayochukua muda mrefu, tuadi ila dhuf alintisabi, hayo yanapelekea pia kupatwa na ukosefu wa nguvu za kiume. Ama tatizo lingine lililo hatari kabisa katika mwili wa mwanadamu linaloweza kupelekea kukosa nguvu za kiume, asema ziadatul wazni, ni kuzidi kwa uzani au uzito kuwa mwingi, mtu unakuwa na kilo 200, kilo 150, kilo 120. Anasema hasatan idha kunta samina, na hasa hasa mtu ukiwa mnene. Anasema tatizo lingine ambalo ni la hatari zaidi mwanadamu, mwanamume anatakiwa ajitenge nalo ili uweze kupata nguvu za kiume. Tunasema ilajati tibia muayyana mithlu jarahatul burustata au ilaji al-ishi'ai as-sartani, ama vile Kutibiwa tiba ya kufanyiwa operation ni kitu hatari kabisa kinachoweza kupelekea pia ni jambo ambalo linapelekea kupatwa na kukosa nguvu za kiume. Lakini pia mwanazuoni huyu ambaye ni Daktari Taha Hassan anasema pia mithlu jarahati alburustata, mfano kama vile kufanyiwa operation wa prostate au wanaita tezi dume, au ilaji ishiai isirtani, au kwa tiba ya mionzi kwa kutibia maradhi ya kansa. Hiyo inapelekea ukosefu wa nguvu za kiume. Utatibia kansa kweli, lakini kuna kitu kingine kitakachoweza kuja kutokea ambacho ni ukosefu wa nguvu za kiume. Ama kitu kingine mwanachuoni Daktari Taha Hassan anasema isabat khasatan idha talafat al-a'sab au ash-sharayin allati tatahakkamu fil intisab, yani kupatwa matatizo au shida fulani fulani, hasa hasa panapoletwa shida katika mishipa midogo midogo au mishipa mikubwa mikubwa, mishipa ambayo ndiyo tatahakamu fil intisabi, ya inayotengeneza ule usimamaji wenyewe wa kuwa mrungurungu wa ukweli. Na ndio maana biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi nimekukusanyia tiba ambazo alizozieleza mwanachuoni huyu Daktari Taha Hassan, na mimi nikazikusanya katika package hii na nikaiita ni mrungurungu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, ukitumia hii na wewe utaenda kuwa rungu biidhnillahi azza wa jalla. Ama tatizo lingine ambalo mwanachuoni amesema lipo katika awamilul khatir, kwamba lipo katika orodha ya vitu vilivyokuwa hatari, na wanasema al-adiwiya, matumizi ya dawa, tashmulu madadati al-iktiabi wal madadati al-histamin wal adwiyati allati tualiju irtifaa ad-daght ad-dami au alami al-amrad al-burustata. Mwanawazuoni anasema Daktari Taha Hassan anasema al-adwiya, matumizi ya dawa, dawa ambazo tashtamilu min madadati al-iktiabe, ni dawa ambazo za nyingi sana mtu amezitumia za antibiotiki na dawa zinazoitwa histamine, wal adwiyati allati tualiju irtifa dhaghti dami, na matumizi makubwa ya dawa ya kutibia pressure au alamu au alam amrad alburstata, au matumizi makubwa ya dawa ya kutibia maumivu ya tezi dume. Hiyo inapelekea mwisho wake kitu kingine kinakuja kuzalika nyuma yake ambacho ni upungufu wa nguvu za kiume. Ili kuweza kuondosha tatizo hilo na kurudi katika kuwa katika nguvu zinazotakiwa, naambie Sheikh Hamis Suleiman, na mimi nataka mrungu rungu huu hapa, na wewe utaenda kuwa rungu kweli kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ama kitu kingine mwanachuoni Daktari Taha Hassan alichokieleza kwamba ni katika awamilul khatir, ni katika vitu vilivyokuwa hatari zaidi mwanadamu mwanamume anatakiwa ajitenge navyo. Anasema tanawulul mukhadarati wal kahuliyati khasatan idha kunta tataati mukhadarati mundhu fitrati tawil au tanawulul kahuliyati bikathir. Anasema mwanachuoni ni matumizi makubwa ya mukhadarati, tanawulul mukhadarat, matumizi makubwa ya mihadarati. Unasema unasaga, unasema sijui una boost, sijui kitu gani, sijui unapiga sigara, sijui unapiga nini, sijui ile madawa kulevya, sijui unapiga mrungi, sijui ni kitu gani, na mambo mengine ya mihadarati, walkahuliyati, na vitu vyenye alkoholi nyingi. Anasema khasata idha kunta tataati almuhadarati mundhu fitratin tawila, na hasa hasa ukiwa ni mtumiaji wa mihadarati kwa muda mrefu, au tanawul kahuliyati bikathiri, au ukawa unatumia vitu vyenye alkoholi nyingi kwa muda mrefu, basi hivi ni moja ya vitu hatari vinavyokupelekea wewe kufikia hali hiyo ulionayo ya kuwa mfumo jogoo. Biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah kwangu mimi kunijalia hiki nilichokuwa nacho, na mimi nakufikishia, jitahidi uweze kuipata dawa hii ambayo inaitwa ni mrungu rungu. Hii unaenda kuondosha matatizo yote yaliyopo katika afya yako kwa ajili ya kuweza kuwa rungu kweli kweli kwa idhini yake, kama jinsi dawa yenyewe inavyoitwa mrungurungu. Ikhwani, ndugu zangu, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, hiyo mada uliyoongelea wallahi imenigusa kweli kweli. Kwa hakika na mimi ningehitaji niipate dawa hiyo. Basi wewe niambie tu hivyo, mimi nitajua unakusudia nini.
Kusema tu Sheikh Hamisi, nahitaji mrungurungu, najua shida yako ni nini, najua na wewe unataka kwenda kufurahikia ndoa yako na kuijenga ndoa yako, basi inshallah nitakupa dawa hii, nitakuelekeza namna gani ya kuipata na utaipata hii mrungurungu, na wallahi unaenda kuwa rungu kweli kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Na hata mama pia, ukiwa umeisikia mada hii sehemu hii ya tatu, au umesikia sehemu ya pili au sehemu ya kwanza au umesikia zote na ukaona kwamba kweli hii mada inamgusa mwenza wako, basi usifiche maradhi. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo humfichua. Mchukulie mume wako mrungurungu na umfanyie kama surprise. Mwambie mume wangu, nimekutafutia mrungurungu hii kwa sababu naona kuna mapungufu kadha wa kadha, nataka urudie kama enzi zile ulivyokuwa ukinitafuta mwanzoni mwanzoni, ulikuwa uko moto moto, lakini hivi sasa tena kidogo kama umeregarega. Kwa hiyo nimeipata hii mrungurungu, inaenda kuondosha yale yote ambayo yanakusibu, kwa sababu nimemsikia, mwambie nimemsikia Sheikh Hamis Suleimani ameongelea kwamba sababu hiyo iliyokufikisha hapo ulipo kwamba ni sababu ya maradhi ya kimwili, yani maradhi ya ndani ya mwili, matatizo ya kimwili, na wewe naona kama unayo. Lakini pia mwambie pia nimeweza kuichukua kwa sababu matatizo ya kinafsi, na kuona hata wewe mwenyewe mambo hayo unayo, pengine ndio yamepelekea hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hata yale mambo ya hatari niliyosikia aliyoeleza, nimeona kwamba na wewe kama unayo. Kwa hiyo naona kama ukiweza kuitumia hii, mwenzangu utakaa vizuri, wewe ufurahikie vizuri, kwa sababu nakuona kama unakuwa mnyonge mnyonge wakati ukitoka kwenye jambo kama hujaridhika vile, na kiungo ndio kimesha kuacha mkono. Sasa ningependa basi na wewe usherehekee vizuri, lakini hata hivyo wewe ukiwa uko vizuri, hata na mimi pia nitafurahikia vizuri. Mwambie tu hivyo. Unajua unapoongea na mwenzako kwa kalima nzuri, kwa maneno mazuri, anakuelewa, lakini usije kumueleza hovyo hovyo, atakuona kwamba unataka kumletea ubabe. Unajua wanaume nao hawataki kuonekana kama ni madhaifu mbele ya wake zao. Kwa hiyo mpe ulimi laini kabisa, atakuelewa. Mpe mrungurungu na atafurahikia vizuri, atasema kweli mke wangu kweli, yani umenitoa pahala nilipokuwa nimeingia kwenye dimbwi baya sana. Inshallah jipatie mrungurungu kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwan, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kukwambia kwamba wewe ni katika wapendwa wangu kwa ajili ya Allah. Basi naomba na wewe uwe ni mpendwa wangu kwa ajili ya Allah. Nikuombe kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri tutakapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Inshallah najua utafanya hivyo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Nikuage kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.